Kanisa, ninataka nichukue hii nafasi nikapate kuwasalimia sana sana sana, na nyote ambao munanisikiza na wale huwa mnanifuata. Nataka kushukuru kwa sababu ya vile ambavyo huwa mnanifuata na wale ambao mnaendelea kusubscribe maujumbe ambayo huwa ninaongea. Bwana awabariki sana kwa sababu ya kunitia nguvu. Leo ninataka niongee juu ya kujiwekea hazina ambayo inaweza kukusaidia. Watu huwa wanaweka hazina za hapa duniani. Wengine wanaweka hazina zao kwa banki, hazina za aina ya pesa, na wengine huwa wanaweka hazina ya chakula. Wanajenga maghala, wanaweka hazina ya chakula na hazina zingine mbalimbali. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza jiwekea hazina ya kitu ambacho hakitamsaidia. Lakini spiritually huwa tunajiwekea hazina ya vitu zingine ambazo haziwezi kutusaidia. Nimekwambia hazina za hapa duniani tunaweza jenga maghala, tuweke hazina, tunaweza weka hazina ya pesa kwa masakos, kwa banki, lakini hazina ambayo ni spiritual huwa tunaweka kwa moyo. Moyo ndio mahali ambapo huwa tunaweka hazina. Na mimi nataka nikwambie kwamba kama hauwezi jiwekea kitu ambacho unajua hakitakusaidia, sio vizuri kujiwekea hazina ambayo haitakusaidia kwa moyo. Biblia inasema in the book of 2 Corinthians chapter 4 and verse 7, Bible inasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sisi ni vyombo vya udongo. Na mtu awe mkubwa awe mdogo, yeye ni chombo cha udongo. Awe mrembo awe sura mbaya, yeye ni chombo cha udongo. Sote ni chombo cha udongo. Hakuna mtu ameumbwa kwa dhahabu, hakuna mtu ameumbwa kwa fedha, hakuna mtu ameumbwa kwa kitu kingine. Sisi wote ni vyombo vya udongo, tumetengenezwa kwa udongo, weupe, weusi, sisi sote ni vyombo vya udongo. Lakini kwenye hizo vyombo vya udongo kuna hazina kila mtu huwa anabeba. Kila mtu ako na hazina ndani yake, na inaweza kuwa ni hazina nzuri au iwe ni hazina mbaya. Biblia ya Kikuyu inasema ya kwamba atĩ kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo tũtũire tũhana ta tũgĩkuĩte na indo cia rĩũmba, na indo cia rĩũmba. Mĩĩrĩ ĩno nĩ indo cia rĩũmba. Hii mili yetu ni vyombo vya udongo, lakini tumebeba hazina, hazina ya maana sana. Sasa ni vizuri ujiulize ya kwamba ni hazina ya aina gani ambayo umebeba ndani ya moyo wako. Ni hazina gani umebeba ndani ya moyo wako? Na kwa hivyo ninataka niendelee kukwambia ya kwamba ile hazina umebeba ndio inaweza kukufanya uwe mtu wa maana sana.
Ile hazina ambayo umeweka kwa moyo wako ndio inaweza kukufanya uwe mtu wa maana sana na mtu ambaye ameheshimika kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Hicho kinaweza kukufanya uheshimike sana. Kile ambacho umebeba kinaweza kikakufanya uwe mtu ambaye ameheshimika sana. Kwa hivyo nataka nikuulize, jichunguze, ni hazina ya aina gani ambayo umejiwekea? Ni hazina ya aina gani ambayo umebeba ndani ya moyo wako? Na kuna wakati Mungu alisema in the book of Isaiah chapter 65 and verses 8, akasema ya kwamba in the book of Isaiah 65 and verses 8, tutaangalia hapo Isaiah chapter 65 and verses 8. Kile mtu huwa anabeba ni cha maana sana, hata Mungu huwa anabariki mtu kwa sababu ya kile ambacho amebeba, kwa sababu ya ile hazina anaona ndani ya moyo wake. Bible inasema in Isaiah 65 and verses 8, Bible inasema ya kwamba tuangalie hapo mstari wa 8. Bwana asema hivi: kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kishara, kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kishara. Kishara kwa lugha ya Kikuyu inaitwa kimajika. Unaona hiyo kimajika ni mahali divai huwa inaonekana. Mzabibu ukipandwa, hiyo divai inaonekana kwa hiyo kishara. Na Bible inaendelea kusema, na mtu mmoja husema, usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake. Ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote. Kwa hivyo Mungu anaweza angalia ni nini kiko ndani yako, aseme ya kwamba usimharibu, ndani yake kuna baraka. Mimi nataka nikuulize ya kwamba ni nini umejiwekea ndani yako? Je, ndani yako kuna kitu ambacho kinaweza fanya ulindwe, ambacho kinaweza fanya ulindwe? Na mimi nataka nikuambie kwamba kubeba kitu baya, kubeba vitu baya au kubeba hazina baya ni hatari sana. Kubeba hazina iligo ni hatari sana. Mimi ninakumbuka vizuri utawala wa President Uhuru. Kuna merikebu ilikuwa imebeba hazina baya ya hii miguongo, hiyo miguongo ya ndovu, na ilikuwa ya pesa nyingi kabisa, na ilishomewa kwa ziwa ikiwa na hiyo hazina baya. Merikebu ikaisha, na mwenyewe sijui kama alishikwa huyo, labda afungwe maisha akishikwa, maana imebeba hazina iliko. Lakini zile magari ambayo huwa inabeba pesa, magari ya banki, inaheshimika mpaka inapewa askari wa kuilinda, maana imebeba hazina nzuri. Na Bible inasema ya kwamba kama vile divai mpya huwa inaonekana kwa kishara, na mtu mmoja husema usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake. Ni vizuri uombe Mungu akusaidie ndani yako kuwe na baraka, maana hiyo baraka inaweza kukufanya ulindwe. Inaweza ikakufanya ulindwe na Mungu. Inaweza ikakufanya upewe security na Mungu. Ukiwa na baraka ndani yako, unaweza pewa security kubwa sana na Mungu. Unaweza ishi siku nyingi kwa sababu ya ile baraka ambayo iko ndani yako. Unaweza lindwa sana, unaweza shughulikiwa sana na Mungu. Mungu anaweza tumana ushughulikiwe sana, maana uko na baraka ndani yako. Lakini ukiwa na hazina baya ambayo inaweza haribu watu, mimi nataka nikwambie ya kwamba hata Mungu anaweza kukuharibu. Mungu anaweza kukuharibu kama uko na hazina ya kuharibu watu. Lakini ukiwa na hazina ya kuwafaidi watu, Mungu atakulinda. Biblia inasema ya kwamba ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu ili nisiwaharibu wote. Kwa hivyo Mungu huwa anawatetea watumishi ambao wamebeba hazina nzuri. Kubeba hazina nzuri ambayo inaweza fanya watu wabadilike, ambayo inaweza fanya watu wampende Mungu, ambayo inaweza fanya watu waenende na njia nzuri. Kubeba hiyo hazina nzuri ni jambo la maana sana. Ni jambo linaweza fanya ukumbukwe na Mungu, ukumbukwe sana na Mungu kwa sababu ya ile hazina ambayo umebeba. Kuna neno ambalo ninataka kumaliza nalo ambalo liko kwenye kitabu cha Matthew chapter 12 verse 32, 34 and 35. Na bado ninaongea juu ya kujiangalia ubebe hazina ambayo inaweza kukusaidia. Uweke ndani ya moyo wako hazina ambayo inaweza kukusaidia na ambayo inaweza saidia watu wengine. Lakini usiweke kitu baya ndani ya moyo wako. Biblia inasema verse 34 in the book of Matthew chapter 12 verse 34. Bible inasema ya kwamba, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hivyo hapa neno linaonyesha ya kwamba hazina ya mtu, jambo la kwanza, huwa inajulikana mtu ako na hazina gani akifungua mdomo kuongea. Mtu ambaye ameweka hazina baya ndani ya moyo wake hawezi ongea mazuri, hawezi ongea jambo ambalo linaweza faidi mtu. Kwa hivyo Yesu akawaambia watu hapa, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Hazina ambayo iko ndani ya moyo wako ndio inaweza kukufanya mtu mzuri au ikufanye mtu mbaya. Hata gari ikibeba hazina baya huwa inasemekana hiyo gari ni baya, na kwa hivyo inaharibiwa, maana imebeba hazina baya. Hata nyumba ikiwa na hazina baya inaweza chomwa yote kwa sababu ya hazina. Sasa Bible inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya, mkiwa na hazina baya? Mwawezaje kunena mazuri mkiwa na hazina baya, mkiwa wabaya? Na Bible inasema ya kwamba maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hivyo ukijijaza na hazina baya, kinywa chako, mdomo wako ndio utatuambia ile hazina ambayo iko ndani ya moyo wako.
Verse 35 Biblia inasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Hapa Bible inasema juu ya akiba, na akiba ni the same na hazina. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mambo mazuri, hutoa mambo mema. Lakini mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mambo mabaya. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ako na akiba mbaya, amejiwekea, ako na hazina mbaya, na huwa anajulikana sana sana akiongea. Ukitaka kujua mtu ile akiba au ile hazina ako nayo ni wakati anaongea. Mtu huwa anatoa kile ambacho kiko kwenye akiba yake. Kama benki yako iko na pesa, utatoa pesa, maana benki yako ni pesa iko. Kama ghala yako ni mahindi iko, ndio utatoa, lakini hauwezi toa maharagwe na hakuna maharagwe. Kama ni viazi iko, ndio utatoa. Kile ambacho umeweka kwenye ghala yako ndio utatoa. Naye mtu hutoa kile ambacho kiko kwenye hazina ya moyo wake. Kwa hivyo mimi nataka niwanenee nikijinenea, nataka niwashauri nikijishauri. Ni vizuri tuangalie sana ni hazina gani, ni akiba gani tumejiwekea ndani ya mioyo yetu. Usiweke akiba ya hasira, usiweke akiba ya uchungu ndani ya moyo wako. Jiwekee akiba na hazina ambayo inaweza fanya ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Beba baraka, beba akiba ya baraka ambayo inaweza kuwa baraka kwako na ambayo inaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Mpaka watu huwa wanasema ya kwamba na huyo dada ni mdada wa baraka, na ndugu huyo ni ndugu ya kĩrathimo, nĩ ndugu ya kĩrathimo. Mwarĩ ũcio nĩ mwarĩ wa kĩrathimo, mũyuthi ũcio nĩ mũyuthi wa kĩrathimo, tondũ thĩinĩ wake kwĩna kĩrathimo. Rĩu aretwo mũrũ wa kĩrathimo, mwarĩ wa kĩrathimo, mũthuri wa kĩrathimo, mũtumia wa kĩrathimo, mũyuthi wa kĩrathimo. Mũndũ ũcio nĩ wa kĩrathimo mũno. That man is a blessing. Ibrahimu aliambiwa ya kwamba nitakufanya kuwa baraka, ngagũtua mũndũ wa kĩrathimo, ngagũtua mũndũ wa kĩrathimo. Na nĩ wega kwĩra Ngai, ndua Ngai mũndũ wa kĩrathimo, na utakuwa baraka, utakuwa baraka. Kũrĩa guothe wathiĩ ũgatuĩkaga kĩrathimo. Ni vizuri kumwambia Bwana Mungu, nifanye kuwa baraka, ndua mũndũ wa kĩrathimo, ngakua mũthithũ wa kĩrathimo, ngoragwo na mũthithũ wa kĩrathimo. Andũ othe mathikĩrĩria makaigua nĩ marathimwo. Watu wakinisikiza wanabarikiwa, wakisikia maneno yangu wanabarikiwa. Kila mtu anasikia ya kwamba amebarikiwa. Ni vizuri kumwambia Mungu, unifanye kuwa baraka, nibebe hazina ya baraka katika jina la Yesu. Na Ibrahimu akaambiwa, na wote ambao watakubariki nami nitawabariki. Unaona, ukibeba hazina ya baraka, wote ambao wanakubariki huwa wanabarikiwa na Mungu, maana uko na hazina ya baraka. Mtu hupewa kile huwa anapeana. Ukiwatolea watu hazina ya baraka, na wao watakubariki, watakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hazina ni kitu cha maana sana, na kitakufanya uharibiwe au ulindwe, kitakufanya ubarikiwe au ulaaniwe. Ile akiba au hazina ambayo umeweka ndani ya moyo wako.
Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF hapa Wiyumiririe, na nimekukaribisha sana tusome pamoja. Hata wewe ambaye haujaokoka, njoo tusome pamoja, ukigojea wakati wako wa kuokoka. Kwa hivyo Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Amen.